Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya kuwa mdada ambaye alionekana na Pacome kukanusha kwamba yule sio Pacome bali yule ni rafiki yake ambaye walikuwa Snapchat na wakawa wanatumia Snapchat filters, na hiyo filter ambayo alikuwa anaitumia ilikuwa inabadilisha sura. Ndo hivyo mwisho wa siku ikamfanya ile filter ikamfanya yule rafiki yake huyu binti kugeuza sura na kuwa kama ya Pacome, kitu ambacho watu wengi wamebisha na kusema kwamba hapana, ina maana Snapchat ina filter ya Pacome. Mbona hiyo filter haina hata movement? Kama huyu hapa anasema alafu kweli wazee, ile ni filter, maana hata sura haina movements. Huyu akaja akasema kwamba mnaona Watanzania ni wajinga eh? Yaani mnatuona sisi kama viraza eh? Anasema filter za sura wachezaji Snapchat zimekuja. Anasema jaribuni, anasema kwamba jaribuni wewe na your friends. Yaani ni maajabu, wanatuona sisi kama mazwazwa. Huyu akaja akasema kwamba du, anatuona si ya watoto eti filter. Filter gani ile? Kwa sababu kwamba hiyo filter hakuna, kwamba hiyo filter hakuna. Anasema msitufanye sisi kama wajinga, hakuna filter Pacome huko. Huyu akaja akasema kwamba kweli kuna filter huwa inaleta picha ulizonazo wewe, unaweka sura yako naijua pia. So huyu hapa anasema kwamba kuna filter ambazo huwa zinaleta picha sura ya picha ulizonazo wewe. Kwa sababu kwamba kuanzia sasa hivi nishapata cha kujitetea na posti mpenzi mwingine naacha waone wote, nikiulizwa nasema ni filter. Huyu akaja akasema hakuna cha filter wala nini, tatizo mna viherehere vya kuaccept friends request za Snapchat, hamjui kuwa ni hatari, maana kule ndo mnaficha vitu. Sasa unakubali urafiki na mtu, ndo maana inakuwaga rahisi sana hata connection kuvuja. Watu hawajiongezagi tu. So huyu hapa anasema shida ni kuaccept a friend request kwenye Snapchat. Huyu akaja akasema kwamba hivi ni kweli Juma Lokole hujui kuandika Kiarabu? Anasema kwamba unatuandikia Kiarabu na kwamba unatuandikia Kiarabu au makusudi. By the way, Juma Lokole anasema eti huyo ni mtoto wa Kiarabu. Mteti badala ya mtoto wa Kiarabu. Haya bwana. Wewe sasa huyu anasema kwamba Snapchat gani hiyo bwana? Ukute hata mwanaume wangu amewekwa filter Snapchat na sijui. Huyu akaja akasema kwamba caption ya Juma Lokole na kilichoandikwa na huyo dada ni vitu viwili tofauti, ni magazi juto. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anatuona sisi kama wajinga eh. Anasema kwamba filter gani? Filter Pacome ya hivyo. Huyu akaja akasema kwamba yani muone kwamba haya, naombeni muone munioneshe na mimi hiyo filter ya kuwa kama Pacome. Anasema kwamba nimshtue ex wangu kwamba niko na Pacome. By the way, kitu ambacho alikiandika huyo mdada anasema Dear Pacome Zouzoua, I hope this message finds you well. Naandika hii message kwa msamaha wa dhati kabisa kutokana na video ambayo nimeiposti kwenye Snapchat yangu hivi karibuni, ambayo unfortunately ilienda viral na kusababisha taharuki. Ile video nilikuwa ni mimi na rafiki yangu ambapo tulikuwa tunatumia ambaye rafiki yangu alikuwa na bleach kwenye nywele zake. Tulikuwa tunatumia playful Snapchat filter ambayo ilibadilisha sura zetu na ilifanya yule rafiki yangu hiyo filter kufanana na wewe. Anasema muda ule tunafanya hicho kitu ilikuwa ni for fun, hakukuwa na bad intention yoyote behind it, na hakukuwa na lengo lolote la kumwaibisha wala kumdhalilisha mtu. Anasema nilipost ile video kwenye Snapchat yangu with no expectations kwamba itakuwa viral, itaspread, itasambaa na watu wataichukua nje ya kusudi, nje ya makusudio yetu. So hicho ndicho ambacho alikiandika huyu mwanadada kwamba bwana anamuomba msamaha Pacome kwa sababu ile video wao waliposti for fun, waliposti hawakuwa na bad intention. Anadai kwamba alikuwa na rafiki yake walikuwa wanatumia filter.
Playful Snapchat filter. Sasa watu hapo kwenye filter hapo ndipo walipogomea kwamba hapana bwana, hakunaga filter ya vile. Acheni kutuona sisi mazwazwa. Acheni kutuona sisi mazwazwa. Huyo mwingine akaja akasema jamani, huyu mdada huyu dada akimaliza naingia mimi. Huyu akaja akasema ina maana Snapchat ina filter ya Pacome. Yaani dada huyu rafiki yako akatumia filter kawa kama Pacome. Wonders shall never end. So huyu hapa anajiuliza kwamba inakuwaje Snapchat ikawa na filter ya Pacome? Yaani kwamba mtu akiitumia ile filter anakuwa kama Pacome. Kwa mujibu wa hiki ambacho amekiandika huyu, ndio hivyo kwamba rafiki bado walikuwa wanatumia Snapchat filter na ile filter ilikuwa ni ya kubadilisha sura, so ikafanya yule rafiki yake kufanana na Pacome. So huyu hapa anajiuliza kwamba ina maana Snapchat ina filter ya Pacome? Yaani dada huyo rafiki yako akatumia filter kawa kama Pacome. Wonders shall never end. Huyu akaja akasema mimi nimerudia kusoma mara mbili mbili, yani nimecheka hatari. Kwa sababu kwamba yani haya ni maajabu ya filter Snapchat kuleta sura ya Pacome. Huyu akaja akasema kwamba filter imeweka sura ya Pacome kwa mwanaume tu. Mbona yeye hiyo filter kwamba hiyo filter haijawa sura ya Pacome. Ila anasema sisi wanawake tunawekaga ile filter ya wanaume na kweli tunakuwa na ndevu na mashavu ya kiume. So huyu hapa anajiuliza kwamba hiyo filter kama alikuwa anaitumia wote, mbona imeweka sura Pacome kwa mtu mmoja tu rafiki yake? Kwa nini haijaweka kwa Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba itabidi na wengine jamani tupate link ya hiyo filter maana ni hatari. Huyu akaja akasema kwamba naitaka na mimi jamani hiyo filter. Huyu akaja akasema kwamba anasema nisaidieni Kiingereza jamani mimi sijui. Huyu akaja akasema huyu nadhani Pacome akamaindi akaona aje na uongo usiokuwa na maana eti ni filter Pacome. Sema Pacome hana baya, mademo anashoboka na yeye havungi, anatoka nao tu. Na walivyo wapuuzi wanaleta mambo ya kuanza kurekodiana. Huyu akaja akasema kwani huyo Pacome ana maajabu gani jamani? Huyu akaja akasema maajabu anao rafiki yangu niamini mimi. Huyu akaja akasema kwamba hivi wewe Juliano unatuchukuliaje lakini? Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema kwamba naombeni hiyo filter jamani, mimi pia nina kazi nayo. Huu umbea wa Kiingereza jamani hata sijauelewa. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo kumbe kuna filter ya profesa na hamtoi taarifa. Anasema kwamba haki sijapenda. Huyu akaja akasema kwamba nisamee mimi jamani, nikajua utakuwa live mdogo wangu. Okay.